Lakini pia siku hii ya leo, katika fadhila na matendo ya siku ya leo ni kufunga kama tulivyotaja, lakini pia kuna fadhila kubwa sana ya mtu kuomba dua. Kuna jambo kubwa, kuna shani kubwa mtu kujilazimisha kuomba dua katika siku ya leo. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuambia khairu duai duau yaumi arafata, dua iliyo bora zaidi ni dua ya siku ya Arafa. Dua iliyo bora zaidi ni dua ya siku ya Arafa. Siku zote unaweza ukaomba maombi yako wewe kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, lakini maombi bora kabisa ni maombi utakayoyafanya siku ya Arafa. Kisha akasema tena, hadithi ikaendelea, wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha akasema, na maneno bora kabisa atakayoyasema mtu katika siku hii, maneno bora kabisa ambayo nimeyasema mimi na wameyasema mitume waliokuwa kabla yangu, inapofika siku kama ya leo walikuwa wakisema maneno haya, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kwa hiyo kuna dua ndani ya siku hii ya leo, ukakithirisha maombi kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala juu ya mambo yako yanayokukabili duniani na akhera, kheri za dunia na akhera, kuomba Allah akukinge na shari za duniani na akhera. Hii ni siku kubwa sana, lakini pia watakiwa ukithirishe sana kusema maneno haya ambayo Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam pamoja na mitume waliotangulia walikuwa wakikithirisha kuyasema, nayo ni la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Al-Imam Ibn Abd al-Barr rahimahullahu ta'ala alipoitaja hadithi hii akasema maneno haya, anasema wa fi dhalika dalilun ala fadli yawmi Arafat ala ghairihi, na katika maneno haya kuna ushahidi, wa fi dhalika, na katika hilo, yani katika hadithi hiyo kuna ushahidi na dalili juu ya fadla ya siku ya Arafa dhidi ya siku nyingine, kwamba siku ya Arafa imezizidi siku nyingine. Siku hii ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anawaacha huru watu wale ambao tayari ilikuwa majina yao yameorodheshwa katika milango ya Jahannam, kwamba fulani atakwenda kwenye Jahannam, akifa alivyo atakwenda kwenye Jahannam, fulani na fulani na fulani, majina yameorodheshwa, listi na kaima ya watu watakaokwenda motoni yameandikwa katika mlango wa Jahannam. Ikifika siku kama ya leo, kuna majina yanafutwa, futa fulani, mfute fulani, mfute fulani. Kwa hiyo kuna kithirishwa ya itqum minan nar, kuna kithirisha. Allah subhanahu wa ta'ala hukithirisha kuwaacha watu huru na kuwakomboa wasiingie motoni. Hadithi imekuja, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma min ayamin yawmun aktharu min an yu'tiqa Allahu fihi 'abdan min an-nar min yawmi Arafa. Hakuna katika masiku siku ambayo akthar anakithirisha Allah min an yu'tiqa Allahu fihi 'abdan min an-nar, kuacha huru zaidi Allah waje na moto, ni yaumi Arafa. Mfute fulani, mfute fulani, mfute fulani, wafute hawa. Kwa hiyo makundi ya watu yalikuwa yanastahiki kuingia motoni lau kama wangekufa juu ya hali walionayo, lakini kwa sababu ya fadhila na ubora na amali zinazopatikana katika siku hii, Allah subhanahu wa ta'ala huwafutia madhambi waja wake na akawakomboa akawaacha huru na moto. Bali siku kama ya leo Allah subhanahu wa ta'ala hushuka katika mbingu ya ardhi na akiwaambia ahli samaa, yatabaha bi ahli samaa, Allah hujifakharisha kwa watu walioko mbinguni, viumbe bora, almalau al'a, anawaonyesha waja wake walioko ardhini, mnawaona waja wangu hawa, watu walioko katika viwanja vya Arafa. Hadithi imekuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akhrajahu al-Imam Ahmad rahimahullah ta'ala wa sahaha isnadahu al-Sheikh al-Albani rahimahullah ta'ala, yaqulu sallallahu alaihi wasallam, inna Allah yubahi bi ahli Arafat ahli as-sama. Allah subhanahu wa ta'ala huwa anajifakharisha kwa sababu ya wale watu walioko Arafat, hujifakhiri kwa watu wa mbinguni kwamba mimi naabudiwa ardhini, angalieni waja wangu hawa wamekuja shu'than ghubra, wamejaa vumbi, wako timtimu, wananiomba mimi ili niwasamehe. Wanaomba hawa waachwe huru na moto.
Wasiingizwe motoni, wanaomba wao waingizwe katika janna. Hawa waja wangu, shuhudieni kwamba mimi nimewasamehe hawa. Jambo hilo linapatikana siku kama hii ya leo.